Rahmatullahi taala alaihi ameupa anwani inayosema babu fadli dhikri walhathi alaihi, ni mlango unaoelezea fadhila, thawabu na malipo makubwa anayoyapata mwanadamu kwa kufanya dhikri, kufanya utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndani ya mlango huu al-Imamu Nawawi anakusudia alhath ala dhikri, kuhimiza na kuwasisitiza Waislamu wafanye wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali ya faida nyingi za dhikri za kidunia, lakini pia dhikri ina faida kubwa sana za akhira. Lakini pia dhikri ni dalili ya ukomavu na upevu wa imani ya mtu na uchamungu wake, kwa sababu mwanadamu kile ambacho kimekaa sana moyoni mwake ndio ambacho hukitaja zaidi mdomoni kwake. Ukiwatazama wale walevi wa mpira, kwa siku moja masaa 24 atazungumza habari za mpira kwa zaidi ya lisali moja, masaa mawili, ukijumlisha vipindi vile ambavyo amekuwa akizungumza mpira. Kwa nini? Kwa sababu mpira umechukua sehemu katika nafsi yake, hivyo hawezi kuumiliki ulimi wake yapite masaa mawili bila ya kuzungumza masala ya mpira, kwa sababu ndio umechukua sehemu katika nafsi yake. Hivyo hivyo wale washabiki wa ngumi, wale wapenzi wa muziki, wale washabiki wa filamu, kadhalika ni hivyo hivyo, ndimi zao hazipitishi muda bila ya kukitaja kile ambacho kimeuteka moyo wake. Hii maana yake yule ambaye moyo wake umemjaa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake umemjaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ulimi wake hauwezi kupitisha masaa bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au kumtaja Mtume sallallahu wasallam alaihi. Na haya ndiyo yanayotarajiwa kwa Muislamu, kama mapenzi yake kwa Allah, imani yake kwa Allah, hisia zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo kwa kiwango kikubwa, inategemewa mwanadamu huyu ulimi wake utakuwa muballal biadhkar, kwamba ni mteketeke kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama Mwenyezi Mungu hayupo katika kifua chako, basi ndio hivyo hivyo ulimi wako utakuwa mzito kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'adhana Allahu wa iyyakum minha, Mwenyezi Mungu atulinde ndimi zetu zisiwe nzito kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Imamu Nawawi anasema anachokusudia katika huu mlango, pamoja na kuelezea fadhila na malipo anayoyapata mwanadamu kwa kumtaja Allah, lakini pia anakusudia kuwahimiza na kuwasisitiza Waislamu watenge muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufanya hilo halijulishi isipokuwa ukomavu na ukubwa wa uchamungu wa mtu.